Hata wale ambao wamehitimu kupiga kura ni vijana.
Lakini sasa hapo hapo ndio swali langu linakuja, mnasemaje mmetengwa na ambapo nyinyi ni wengi, vijana ni wengi? Sasa mnatengwa vipi na nyinyi ni wengi? Hamwezi kuleta mabadiliko nyinyi wenyewe kama vijana? Unajua upande wa wanawake kwa mfano wanasema kwamba mwanamke ni adui ya mwanamke mwingine, kwa sababu katika historia tunaona kwamba wanawake hawapigii kura wanawake wenzao, na pia vijana inaonekana pia ni kama maadui wa vijana wenzao. Mko asilimia zaidi ya 70 tuseme, lakini hampigiani kura, hamusukumani. Ndio maana pia vijana wanatumika kuleta fujo katika mikutano ya kisiasa.
I think nitatofautiana nawe kidogo, maana kile I think vijana wamepoteza matumaini.
Matumaini ama mwelekeo?
Matumaini, mwelekeo tunao, matumaini ndio yametuisha, maana kila wakati vijana wanapojaribu kuinuka, unapata wale ambaye ni baba zetu, mama zetu pale watafanya juu chini kuweza kuhakikisha wamesuppress wale vijana.
Kweli kweli.
Na mara mingi wanalifanya vipi? Wanahakikisha kuwa vijana hawana ule uwezo wa kiuchumi. Na wakati mwingi hata ambao unawaona wakirusha mawe pale ama kutumiwa, si eti ni kupenda kwao, anafanya lile akiwa na tumaini jioni.